Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa, ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi ya siku ya leo ambayo ametujalia neema ili tuweze kuendelea kwa pamoja kusikia sauti yake na ujumbe wake ambao ametuandalia siku ya leo. Wacha tuombe. Baba, tunasema ni asanti, jina lako litukuzwe kwa masaa haya. Umetujalia neema hii ili tuweze kusikia ukinena nasi kupitia kwa maandiko yako matakatifu. Nakuomba Bwana, nitumie mtumishi wako kama chombo tu, bali neno ambalo nimetaka watoto wako wasikie, kuwa pamoja nasi ukinikumbusha hata maandiko yote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka tuweze kufahamu, hasa kipindi kama hiki, kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu watu wengi wameweza kuingizwa katika imani potofu. Watu wengi wameweza kuingizwa katika mafikira ambayo hayaambatani na neno lake takatifu. Lakini Mungu ako na sababu na ako na haja watoto wake wakapate kuelewa mahali walipo, mahali wametoka na mahali wanaelekea. Mungu ni mwaminifu wapendwa, anazungumza pamoja nasi. Na anazungumza, anasema, anaonyesha watumishi wake. Hebu tusome kitabu hiki, maana siku ya leo ningependa tuweze kuangalia fundisho chache tu. Mungu ametujalia nafasi hii. Wapendwa, mahali popote unapotazama, Mungu ametupatia neema na ametupatia nafasi ya kuweza kumtafuta kila wakati, hata wakati kama huu ambapo watu wengi wamechanganywa na janga hili. Kila mahali unapoenda watu wanazungumzia kuhusu janga la corona. Kila unapoamka, watu wameweka hiyo kana kwamba ndio jambo ambalo linawafanya wapate kupata uzima wa milele. Sio hiyo. Wapendwa, hii isiwe ni sababu ya kufanya watu wa Mungu waweze kuachana na kujua nengo ama lengo ambalo Mungu ametuletea, na waache kufocus katika Biblia, maandiko matakatifu. Wana focus katika kitu ambacho kimetengenezwa na wanadamu. Jambo la corona si jambo ambalo Mungu amelete. Mungu ameruhusu lifanyike ili wanadamu wapate kuangalia imani yao iko vipi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lisije likatupoteza tukaachana na malengo ambayo Mungu ametupatia ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Ndiposa Mungu anasema hivi katika Amosi 3 mstari wake wa 7. Mungu anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu hawezi akafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Yaani Mungu ndiposa aangamize dunia hii, lazima atafunulia watumishi wake. Mungu ndiposa aweze kuleta jambo fulani, lazima atafunulia watumishi wake wakawa wakijua. Na utajua vipi? Kama utasoma maandiko matakatifu. Katika vipindi ambavyo vimepita pale nyuma, tuliona Mungu ametupatia Biblia, barua nzuri kutoka kwa Baba mpendwa, ili tukapate kusoma. Na akasema tusome, tutafute katika kitabu chake Biblia. Sio Korani, sio Korani, tuliona si Korani, wala si hadithi. Huko ukiangalia utapotea. Lakini Mungu anasema tutafute katika Biblia, katika kitabu chake kitakatifu, tukapate kuelewa. Na ndio sababu Mungu anasema lazima ataonyesha watumishi wake kabla jambo halijatokea, atawaonyesha watumishi wake manabii siri yake, ili upate kujua tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Wapendwa, dunia hii vile tunavyoijua, dunia hii vile wewe unaijua, mwisho wake uko karibu sana. Mwisho wa dunia yuko karibu. Mimi nashangaa watu wanaweka plani za miaka 100, miaka 1000, wengine wanaweka vision 2030 na mambo mengi. Si vibaya, lakini ni vizuri ujiulize, je, kulingana na vile dunia inavyoenda, kulingana na vile tunaona unabii unavyozidi kutimilika, je, miaka hiyo tuko nayo? Badala ya watu waweke ajenda zao ama malengo yao kumtazama Yesu Kristo anaporejesha ufalme wake. Hiyo ndio wewe na mimi tunapaswa kuweka. Je, Mungu akija akirejesha ufalme wake hivi karibuni, mimi nitakuwa wapi? Hilo ndio jambo ambalo watu wanapaswa kuwa nalo, wakiliangalia, wakitafakari kila kunapokucha. Wapendwa, mwisho wa dunia hii unakaribia hivi karibu, lakini Mungu ana maono ambayo amepatia dunia watu wakapate kuangalia. Mungu ni mwaminifu sana wapendwa, na Mungu ni Mungu mwenye upendo na ni Mungu mwenye rehema. Hawezi akaangamiza dunia. Wewe angalia Hata wakati Mungu alitaka kuangamiza kizazi cha wakati wa Nuhu. Twende kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 6, wapendwa. Mungu alipotaka kuangamiza kizazi cha wakati wa Nuhu, hakuja tu na kuacha kunyesha mvua, hapana, alionya. Na alipoonya akafunulia mtumishi wake Nuhu, akamweleza. Angalia, tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 6, andiko lake ni lile la kwanza, inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu walioona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mungu ameanza kuangalia dunia, kizazi cha Nuhu. Na ukumbuke Yesu alipozungumza na wanafunzi wake katika kitabu cha Luka, unaweza ukaandika, utasoma baadaye. Katika kitabu sikusoma baadaye, wacha tusome, tunaweka mshipi pale, tutarudi pale kuangalia. Yesu anapozungumza katika kitabu cha Luka, wapendwa, Luka sura yake ni ya 17. Yaani Biblia Mungu ametuletea kila jambo tuweze kuelewa. Luka yake ni sura ya 17, samahani, Luka, kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari wake ni wa 26 na 27 na kuteremka. Yesu anasema hivi: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, huyu ni Yesu anazungumza, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Yesu anasema kabla dunia haijaisha, dunia itakuwa imerudi kama kipindi cha Nuhu huko. Yaani dunia itakuwa kama wakati wa Nuhu. Kwani watu wakati wa Nuhu walikuwa wanafanya nini na walikuwa namna gani? Maandiko yanasema watu wa kizazi cha Nuhu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Yesu anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Wapendwa, kipindi hiki tunachoishi, wakati tunapoishi, kipindi kimeanza kurudi, ama watu wameanza kurudi kama wakati wa Nuhu. Na Yesu akaonya akasema, kama ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa. Kwani ilikuwa vipi? Watu walianza kula na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Angalia kama saa hii watu wanaolewa bila mpango wowote wa maandiko. Saa hii ndio kipindi utaona watu wanaoana kupitia kwa WhatsApp ama kwa Facebook. Kwa WhatsApp tu. Hai, hai. Tukutane wapi? Tauni wapi? Jeevanjee, Uhuru Park ama hapa Mombasa. Watu, mtu anaoa na mwingine anaoa kupitia kwa WhatsApp. Kizazi vile kimeenda. Hakuna mpango wowote wa neno la Mungu. Watu wanakula vile wanavyokula. Watu wanakula vile wanavyotaka. Watu wanakula konokono, watu wanakula chura, watu wanakula ngamia, watu wanakula nguruwe. Kule China watu wanakula paka kamilioni. Yaani watu wamekuwa ni hatari. Na kwa sababu hiyo dunia imeingia katika uwazimu. Dunia imekuwa ni, yani watu wapendwa, watu wamekuwa ni kama hayawani. Watu hawafikirii ni kipi cha madhara na ni kipi kizuri. Watu wamegafilika. Lakini ukiuliza kila mtu atakwambia kilichotakaswa kwa neno kiko sawa. Sasa kama kilichotakaswa, si uchukue sewage uweke kwa kikombe, kwa jagi, alafu useme hiki Baba ninakitakasa katika jina la Yesu, alafu kunywe. Si uchukue hiyo. Kama chochote kimetakaswa kula. Chameleon, mtu anakula chameleon ile inatembea hivi. Mtu anakimbizana na mchuzi kafiri, mtu anakimbizana na lizard, mtu anakimbizana na nyoka, mtu anakimbizana na chura. Chura anakimbia akienda, nyoka anakimbiza chura, binadamu pia anakimbiza chura. Yesu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa. Watu wanakunywa chochote kile ambacho wamefikia, wanakunywa tu. Pombe, busaa, chang'aa, sijui wine and spirit. Watu wamekuwa ni wenye wamekataa neno la Bwana. Yesu akasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, hivyo ndivyo ulimwengu utakavyokuwa. Mungu alipoangalia kipindi hiki cha Nuhu na akaangalia duniani, akaona mwaminifu wake ni mmoja, Nuhu. Mungu alimwambia kitu gani? Nasoma mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja, umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Sasa Mungu anamwambia Nuhu, maana wanadamu wamekimbia uso wangu.
Wanadamu wamekataa kusikia maagizo yangu. Wanadamu wamekataa kufuata maonyo yangu. Mwisho wa kila mwenye mwili umefika mbele zangu. Kwa sababu hiyo nitawaangamiza wote pamoja na, yaani akasema ataangamiza dunia yote. Lakini Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma, kama vile tumeona katika Amosi 3. Hawezi akaangamiza dunia wapendwa bila kuonya watumishi wake. Hawezi akaangamiza dunia bila kuwaonya watu wake wapate kujua. Mungu akamwambia Nuhu, sikiliza, katika mstari wake ni ule mstari wa 16. Mungu akamwambia wapendwa, maana ni Mungu mwenye upendo, akasema ujifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, si milango, ni mlango. Ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya juu. Mungu akaleta mpango wa wokovu. Ujumbe ambao ulikuwa unaokoa watu kipindi cha Nuhu ulikuwa ni ujumbe wa watu waingie katika safina yenye dari tatu, sawa sawa na ujumbe ambao unaokoa watu kipindi chetu, ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza ana ujumbe wake, malaika wa pili ana ujumbe wake, na malaika wa tatu ana ujumbe wake. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, watu waingie ndani ya safina. Lakini watu walianza kumdhihaki Nuhu. Mungu alimwambia, nitanyesha mvua kutoka mbinguni, itaangamiza dunia, wote walioko, wanyama, miti, kila kitu ataangamiza. Lakini akamwambia, sikiza Nuhu, ita watu waingie ndani ya safina. Nuhu akahubiri, watu wakakataa kuingia ndani ya safina. Maana walikuwa wanaona, huyu mtu kwani anasema nini? Tangu lini tukaona maji yakitoka juu? Maana wakati huo mvua ilikuwa inanyesha kutoka juu. Mungu alikuwa anafanya mambo yake, maji yanachipuka kutoka chini, umande unakuja, dunia inalainika, inakuwa sawa. Lakini Nuhu anawaambia Mungu anakuja kuangamiza dunia kwa mvua, gharika inashuka. Watu wakamdhihaki Nuhu. Wengine hata walipokuwa najaribu kuangalia wapendwa, wakati wanyama wanatoka mwituni wanakuja katika compound ya Nuhu, wanakuja kuingia kwa Nuhu, watu wengi walikuwa wanashangaa, wanasema huyu Nuhu inawezekana amekuwa wa mganga, huyu Nuhu inawezekana amekuwa wazimu. Ndio sababu unaona hata saa hii tunavyozungumza watu wengi wamesingizia corona. Ndio sababu hata waendi kanisani. Saa hii tunavyozungumza watu wamesingizia corona, hawataki kuabudu Mungu. Ukimuuliza mbona umwabudu Mungu? Ah, kuna corona. Mbona kuna corona? Mbona kuna corona? Watu wameweka corona juu kuliko Mungu wa mbinguni. Watu wanadhihaki Mungu wa mbinguni. Mungu anataka kuona imani yako na imani yangu katika kipindi kama hiki. Mungu anataka kutupima. Mungu anataka kuona ni wakina nani wako na imani thabiti. Wewe jiulize, wakati watu tunasoma katika historia, watu wameteswa, mitume wa Yesu Kristo wameuawa, wengine wanawekwa mpaka kwa mafuta. Yohana wa Patmo. Yohana wa Patmo anachukuliwa anawekwa kwa mafuta, mafuta ambayo yanachemka, anaingizwa ndani, lakini Yohana hafi. Mfalme anatuma askari, hebu kwani mliweka Yohana kwa maji? Anamwambia hapana, ni mafuta mfalme. Anamwambia weka mkono tuone kama ni maji, kama kabisa. Weka tuone kama ni maji ama ni mafuta. Yule askari kwa sababu yeye ameambiwa nikutia amri, akiweka mkono, mkono ukabaki ndani, ukaungua. Lakini mtumishi wa Mungu Yohana yuko pale, na kipindi kama hicho hatujafika. Sasa hivi tumestulia na corona, dunia yote imenyamaza, imesimama. Kaa kisa na maana corona. Ala, yaani sasa hatutamwabudu Mungu kwa sababu ya corona. Hatutamwomba Mungu kwa sababu ya corona. Wapendwa, Mungu anahitaji kuona imani yako na anahitaji kuona imani yangu. Ujue hiyo kutoka siku ya leo. Mungu anataka kujua. Theories nyingi zitakujia, mambo mengi yatasemekana, lakini je, tumeangalia katika Biblia tukaona vile Mungu anazungumza. Nitakusomea kitabu sahihi, kitabu kinaitwa Great Controversy. Utashangaa mambo haya yalionekana kitambo, hii ilionekana kitambo. Watu walimudhihaki Nuhu kama vile watu wanavyodhihaki neno la Bwana linavyotangaza kipindi hiki, kipindi cha mwisho. Tuko katika kipindi cha lala salama. Yesu anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Tumeona katika kizazi cha Nuhu watu walikataa Mungu wakaingia katika mambo yao, dunia nzima. Mungu akaleta ujumbe wake, lakini Nuhu ndiye alisikia ujumbe wa Mungu. Watu wake walipoingia katika safina, wewe angalia vile Mungu alikuwa mwaminifu kwa kipindi mpaka anasubiri kobe atoke kule anatoka na mke wake. Kobe pole pole, kobe huwa ana mbio. Mungu pole pole. Hii ili Mtu apate nafasi ya kukubali ukweli. Kobe wanakuja wanaingia kwa Nuhu. Badala ya watu waangalie wajifunze, wanasema Nuhu yule ni mganga. Mimi niliona kobe akiingia kwa Nuhu jana. Kobe mume na mke. Mwingine anamwambia wewe hukuona vizuri. Yule nilikwambia ni mganga tangu zamani. Mimi nilikutana na kamilioni 2 zinaelekea kwa Nuhu. Watu wakaanza kujiagilo. Mwingine niliona konokono. Mwingine niliona jongoo. Mwingine niliona tandu wakiingia kwa Nuhu. Niliona simba. Yule mtu ni mganga. Na watu wanaingia huko na watoki. Sawa sawa na kipindi hiki. Watu badala ya kusoma neno la Mungu wameingia kwa mambo yao. Wamemkataa mpaka Mungu wa mbinguni. Wamemkataa mpaka Kristo aliyeleta ufalme, aliyeleta wokovu kwa dunia nzima. Wamemkataa. Sasa watu wanasingizia corona. Mbona uja corona bwana? Corona, usicheze na corona. Mungu anasema analinda watu wake bwana. Mungu anasema katika maandiko anaponya kila aina ya ugonjwa. Sasa kama anaponya kila aina ya ugonjwa, corona ni ugonjwa ama nini? Lazima tumtafute Mungu bwana. Lazima tuende kwa Mungu, tumwangalie vile anavyotaka. Watu wakamdhihaki Nuhu. Lakini Mungu alipoingiza Nuhu ndani ya safina, aliacha mlango kwa siku 7. Kipindi cha rehema, kipindi watu wafanye uamuzi. Nuhu hakutoka kwake ndani ya safina kwa kipindi cha muda wa siku 7. Wapendwa, usije ukafanya ikuwe kwamba unamtafuta Mungu wakati muda umepita. Wakati wa kumtafuta Mungu ni sasa. Watu walidhihaki wakakataa kuingia kwa safina. Mungu akaacha mlango wa rehema kwa muda wa siku 7, watu waingie ndani ya safina, lakini watu hawakuingia mpaka Mungu alipofunga safina na mvua ikaanza kunyesha. Watu wakaanza kusema, Nuhu, sasa tumeamini ujumbe ambao ulisema, tumeamini, tuko tayari kuokoka, lakini mlango ulikuwa ushafungwa. Usije ukapatikana katika kipindi kama unasema sasa nimeamini ujumbe wa malaika watatu, Mungu naomba, wakati mlango umefungwa, it will be too late kwako na kwangu. Wakati wa kuamini Injili ni sasa. Wakati wa kuamini ujumbe wa malaika watatu ni sasa. Ndio Yesu anasema hivi, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Mwisho unakaribia hivi karibuni. Na usikilize maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake na wanafunzi wake wa leo ni wewe pamoja nami, dada yangu mtazamaji. Sisi ndio wanafunzi wa Kristo kipindi hiki. Sisi ndio wanafunzi wake. Tunastahili kuiga mwenendo wake. Tunastahili kuangalia vile anavyotueleza. Wanafunzi wake walienda kwa Yesu wakamuuliza maswali fulani. Nasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Nitakuwa nasoma polepole tukiangalia kadri vile Mungu anavyotuwezesha. Nasoma kwa jina la Yesu. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha. Kwa wanafunzi wake, weka wewe unayeniangalia na mimi. Tukaenda kwa Yesu ili kufanya nini? Wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu, kumuonyesha maploti ambayo tuko nayo, kumuonyesha magari ambayo tuko nayo, kumuonyesha mali ambayo tuko nazo. Hatukwenda kutafuta ukweli kwa Yesu. Hatukwenda kutafuta uzima kwa Yesu. Tumeenda kumuonyesha vile niko na maploti nyingi, vile nimejenga maflat, vile nimeinvest, vile, na sijasema ni vibaya, usije ukanukuu ukasema mhubiri alisema ni vibaya. Lakini je, hiyo is it your first priority? Maploti ama first priority yako ni kuangalia Kristo? Inapaswa kitu cha kwanza kwetu ni kumwangalia Kristo na ufalme wake. Yesu unakuja lini? Utuchukue twende mbinguni, tuachane na shida hizi zote. Hiyo ndio kitu ambacho our first priority ni hiyo. Lakini wanafunzi wake ambao wewe na mimi walienda kwa Yesu kumuonyesha majengo ya hekalu. Yesu aliwajibu kinyume na vile walivyotarajia. Mstari wa pili, naye Yesu akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambia halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hii jambo linakuja kufanyika hivi karibuni. Pesa ambazo uko nazo, kuna kipindi zinafika hazitakuwa ni zako. Haitabaki hata utafanyia jambo lolote. Wacha saa hii tunaambiwa, na ni vizuri kuheshimu. Unaambiwa saa hii hata jiepushe na kushika pesa taslim. Hiyo imejaa kwa news. Usishike pesa taslim. Tunaelekea kipindi ambacho itakuwa ni vigumu hata kushika hiyo pesa. Na study ambayo inakuja, nitakuja kuliweka hili jambo kwa uwazi sana.
Yesu anawaambia hakuna jiwe hata moja litasalia. Utajiri huu wote ambao unaona uko duniani, kuna kipindi utafika hautakuwepo. Watu wa Mungu watakuwa ni wenye, yani hakutakuwa na hivi vitu unaviona. Wakati wa kumtafuta Yesu ni sasa. Yesu anawajibu, anawaambia halitasalia jiwe hata moja. Ameenda kinyume na vile labda walitarajia. Sasa hapa Yesu alimaanisha nini? Wanafunzi wake ambao ni wewe pamoja nami, tunaonekana tumeshangaa. Yesu kwani yani unamaanisha nini haswa? Hawakutosheka, wakarudi tena kwa Yesu. Mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Povu limepoa, limepoa, limepoa. Sasa hawakwenda na swali la kwanza, limepoa povu. Tuambie nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Sasa sikiliza vizuri kwa makini majibu ambayo Yesu alipatia wanafunzi wake, na wanafunzi wake wa leo ni wewe pamoja nami ambao tunasikiza ujumbe huu. Majibu ambayo Yesu alipatia wanafunzi wake ni gani? Yesu anawaambia hivi. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Pointi ya kwanza, Yesu anasema tuangalie sana mtu asije akatudanganya. Maana Yesu alijua watu watadanganyika, watu watapotoshwa na imani potofu. Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini? Tuendelee kidogo alafu ndio tuweze kurudi hapa. Anasema mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Yesu anasema wengi watatoka kwa jina langu. Wewe ukiangalia katika dunia sasa hii kuna watu wengi wametokea kwa jina la Yesu. Wengi wanajifanya hao ni Kristo. Ukiangalia katika nchi ya Tanzania kuna bwana mmoja sehemu inaitwa Iringa. Kuna jamaa mmoja ametokea pale anasema yeye ni Yesu na alikuja miaka 2000 dunia ikamkataa. Saa hii amekuja yeye, maana yeye ni Yesu na amefunga tai. Yeye pamoja na Mama Maria. Si hata wewe angalia ni uongo huo unadanganya. Ametokea hapa Iringa Tanzania. Anasema yeye ni Yesu. Yesu. Biblia ni kitabu cha kweli. Wacha kusema Korani kitabu cha kweli. Hakuna Korani. Biblia ni kitabu ambacho kimetabiri mambo ambayo yatakuja. Tunayaona. Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu wakisema kwamba mimi ni Yesu. Wacha huko Tanzania. Hapa kwetu Kenya, hapa Bungoma. Sehemu inaitwa Tongareni. Jamaa mmoja aliangalia na ana jino, sijui alingolewa na nini, jino hakuna. Alikaa chini akaangalia akaona vile tutadanganya watu. Wacha niseme mimi ni Yesu. Anaitwa Yesu wa Tongareni. Sio hata Google kwa internet utamwona kwa YouTube. Siongei mambo ambayo ni ya kubuni. Imeonyeshwa mpaka kwa TV. Tuliona kwa K24. Hiyo clip iko. Anasema ni Yesu hapa Tongareni. Anakula ugali, mrenda na kuku. Yesu anasema hivi wapendwa, angalieni mtu asiwadanganye. Hiyo point number 1. Maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Watu wengi ukiangalia kama Western Kenya wamepotezwa kwa kuamini Yesu wa Tongareni. Ukienda Ujaluoni kuna Yesu mwingine alikuja hapa anaitwa Ondeto, alitokea huko. Alikufa. Sasa hii watu wanaabudu kiti yake, kiti. Unaenda kiti kinakaa picha. Kiti. Kila ambaye alikuwa anakalia kimewekwa picha hapa. Anaabudiwa na watu wa Legio Maria. Kiti. Ondeto hapo. Hapo ndio utatoa sadaka yako kwa kiti mbao. Hapo ndio utatoa kila kitu hapo. Na wengine wengi wameanza kujitokeza. Hata wengine wanajifanya wakuu. Owuor. Owuor sasa ameinuka anasema hata Yesu hajui siku ya kiyama. Ni Mungu Yehova na yeye Owuor ndio hao wawili tu ndio wanajua siku ya kiyama. Yaani paka Yesu amewekwa kando, Owuor. Na Owuor amezungumza akasema dunia inaisha tarehe 12. Leo nina imani ni tarehe 12. Tunataka kuona. Maana Yesu alisema wazi wazi, angalieni mtu asiwadanganye. Na kama unamfuata Owuor, usikilize vizuri. Kama unamfuata huyo Owuor, ujue ni wakati wa kumtafuta Yesu kikamilifu. Maana uongo nyingi ambazo amezileta. Nimeona juzi akisema yeye ndiye amesababisha, amepiga dunia na atapiga dunia tena. Corona iko kando, anakuja kupiga dunia tena. Angalia na watu wanamfuata. Owuor mpaka juzi amesema yeye anajua mpaka tarumbeta itakapolia. Watu wamedanganyika. Yesu amesema katika Mathayo, angalieni mtu asiwadanganye. Maneno hayo wapendwa, Paulo anayatilia mkazo. Paulo anapozungumza katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, anatilia maneno ya Yesu Kristo mkono, nguvu. Anasema namna gani? Wathesalonike wa pili 2, naanza mstari wake wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Paulo anapotia mkono, anapotia nguvu maneno ya Yesu Kristo, anatuambia wewe pamoja nami tuangalie mtu asiwadanganye, siku ya Mungu haikuji mpaka ukengeufu ukuje. Owuor saa hii anaambia watu dunia itaisha tarehe 12. Mwana wa kuasi, wewe unaenda kanisa ya Owuor, umemjua mtu wa kuasi ni nani? Umemjua? Wewe unaenda Redeemed, umemjua mwana wa kuasi ni nani? Wewe unaenda Legio Maria, Roho Fueni, sijui vitu gani, unamjua mwana wa uharibifu ni nani? Maana Paulo anasema siku ya Bwana haiji mpaka afunuliwe yule mtu wa kuasi. Leo hii Owuor anasema dunia inaisha tarehe 12 mwezi wa 4. Leo tarehe 12 mwezi wa 4. Bado hamjajua mtu wa kuasi ndani. Na unasema anakuja aje secret rapture. Hakuna. Yesu anasema mtu asitudanganye. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema mtu asitudanganye, maana kutatokea habari za vita, kutatokea mambo mengi ambayo yataweza kuweza kusimamisha mwana wa kuasi, watu waweze kumfahamu. Maandiko anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe. Yesu anatupatia neno la furaha, anasema angalieni msitishwe, maana haya yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hivyo hata utakaposikia mambo kama hayo yakitangazwa, usifanye hii, usifanye hii, yote anasema hayo yote mwisho bado. Ni inaanza tu, ni mambo ambayo yameanza kutokea. Ndio sababu unaona jambo kama ambalo liko duniani sasa hivi ambalo limefanya watu wamemkataa Mungu sasa hivi. Watu wengi wanamdauti Mungu. Nataka kusoma katika kitabu kimoja kiko hapa wapendwa, ambacho kitabu hiki kinanisaidia sana kuweza kufahamu matukio ya siku hizi za mwisho ambazo tunazoishi. Ninasoma katika kitabu, maana ni kipindi cha watu kuweza kuelewa ukweli vile ulivyo. Watu wamekataa Biblia wapendwa, watu wameacha Biblia, watu wamekataa kuifuata Biblia, watu wamegeukia hadithi za uongo. Nasoma katika kitabu kinaitwa The Great Controversy ama Pambano Kuu. The Great Controversy chapter number 36. Mpendwa, kama huna hicho kitabu agiza uweze ukapata. Kama huna hicho kitabu agiza kwa namba ambayo tutaiweka pale chini uweze ukapata kitabu hiki. Ni kitabu cha maana sana. Na kama uko nacho unafungua chapter number 36 ambayo inazungumzia topic yake inasema the impending conflict. Nasoma paragraph yake ni ya pili. Mwandishi wa kitabu hiki anasema hivi, na haya ni maneno ambayo watu wa Mungu wanapaswa kuyasikia na kuyafanya na kuyafahamu. Wewe uko na kitabu hiki huo ukisomi, umekiweka tu kwa library. Ni wakati wa kuanza kuangalia kitabu hiki uweze kujua mambo ambayo yanafanyika katika siku za mwisho. Ni mambo ambayo yalitabiriwa tangu zamani. Watu wamekataa neno la Mungu, wamekataa Biblia, wamekataa Mungu wa mbinguni. Lakini saa hii ndio utaona watu wanafika, mimi namwamini Mungu niko sawa. Lakini sikiliza. Anasema hivi katika paragraph yake ya pili. In seeking to cast contempt upon the divine statutes, Satan has perverted the doctrines of the Bible, and the errors have thus become incorporated into the faith of thousands who profess to believe the scriptures. Naomba nirudie ili upate point hiyo vizuri. In seeking to cast contempt upon the divine stature, Satan has perverted the doctrines of the Bible, and the errors have thus become incorporated into the faith of thousands who profess to believe the scriptures. Wengi ambao wanaamini wanasema tunaamini katika maandiko matakatifu. We believe in the scriptures. Uongo ama errors Watu wamewekewa na watu hawajui kama ni uongo ama nini, imekuwa incorporated pale ndani. Anazidi kusema the last great conflict between the truth and error is but the final struggle of the long-standing controversy concerning the law of God. Kwa hivyo mapigo mengi ama mambo mengi ambayo yanafanyika, watu wamekwisha kudanganywa wasije kuamini, ama inakuja kuwa ni mapambano dhidi ya amri ya Mwenyezi Mungu. Upon this battle, we are now entering a battle between the laws of men and the precepts of Jehovah. Naomba nirudie kipengele hicho tena, mpendo upate kusikia. Anasema hivi, naomba nirudie. The last great conflict between truth and errors is but the final struggle of the long-standing controversy concerning the law of God. Upon this battle, samahani, we are now entering a battle between the laws of men and the precepts of Jehovah, between the religion of the Bible and the religion of fable and tradition. Tunaanza kuweka kupigana katika amri za Mungu Jehova na amri za wanadamu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Wanadamu anasema hapana. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Wanadamu anasema hapana, unaweza kuwa na miungu mingine. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wanadamu anasema hapana, hata wanaondoa amri ya pili. Angalia katika katekisimu, anasema hapana, amri ya pili si haifai kufuatwa. Watu wanaanza kuchonga mpaka masanamu. Tunaingia katika tradition of men, mapokeo ya wanadamu. Watu wamekataa mambo ya Mungu, wamekataa Biblia. Na kwa sababu hiyo wapendwa, na kwa sababu hiyo Mungu anazidi kusema katika kitabu hicho tu cha Great Controversy, chapter number 36, The Impending Conflict, paragraph za mwisho mwisho kule chini, anasema hivi katika ukurasa page number 589, anasema hivi: while appearing to the children of men as a great physician who can heal all their maladies, he will bring disease and disaster until populous cities are reduced to ruin. Angalia, oh! Kumbe jambo hili hata huyo aliona kitambo. Nabii wa Mungu aliona kitambo. Aya, sikuwa nimesoma hapa mahali vizuri. Kwa sababu ya watu kukataa neno la Mungu na amri za Mungu na sheria za Mungu. Anasema hivi, sikiliza vizuri. While appearing to the children of men as a great physician who can heal all their maladies, he will bring disease, atalete magonjwa and disasters until popular cities, mpaka miji mikubwa, New York, Beijing, Wuhan, Nairobi, until popular cities are reduced to ruin and desolation. Sasa ukiangalia miji mikubwa haina watu, imeachwa ukiwa. Kwa sababu gani? Watu walikataa amri za Mwenyezi Mungu, watu walikataa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watu wakafanya vile wanavyotaka. Mungu anasema ataachilia. Wapendwa, Mungu atusamehe. Miji mikubwa itabaki ukiwa. Tembea katika dunia saa hii, miji haina watu, watu hawako mijini, watu wanawekewa lockdown. Kwa sababu gani? Watu wamekataa kusikia neno la Mungu. Watu wamekataa, miji inaachwa ukiwa, hakuna watu. Saini ni wanyama wanatembea kwenye miji, saini ndege wanatawala miji, saini paka ukitembea ndio wanatawala miji. Wanadamu wamefungiwa. Haya, yaani imekuwa vice versa. Kwa kawaida wanadamu ndio wanafungia wanyama kwa cages. Wanachukua mnyama wanaweka hapo, wanamtazama. Angalia nyani vile anakaa, ati anakula kama, angalia, wanamtupia njugu. Watu wanaenda kuangalia paka simba wamefungiwa. Imekuwa vice versa, wanadamu ndio wamefungiwa, wanyama ndio wanatembea, na unazidi kukataa neno la Mungu. Wapendwa, Mungu anasema tumrudie.
Mungu anasema tumtafute, miji itawachwa ukiwa. Haya ni mambo ambayo yamezungumziwa. Mwisho unakaribia, wapendwa. Anazidi kuzungumza hivi. Even now he is at work in accidents and calamities, by sea and by land, in great conflagration, in fierce tornadoes and terrific hailstorms, in tempests, floods, cyclones, tidal waves, and earthquakes in every places and in a thousand forms. Watu wamekuwa wakiangalia juzi, dunia yote ilikuwa imegeuka inaangalia nchi ya Australia vile inavyoungua moto, wildfires imechoma nchi ya Australia. Watu wanaangalia huko, kamera zote zilikuwa Australia, watu walikuwa wanaangalia Australia, mambo ambayo Mungu ametabiri. Australia ikachomeka, wakasema Mungu tuna mvua ikakuja ikafagia ikafagia, watu tena wakaanza kulia ala, yaani moto ilichoma, maji tena inamaliza. Watu wanashangaa tuko wapi? Watu wameshtuka, kumekuja nzige wakatembea katika dunia wakafagia. Saa hii tunaongelea kuhusu vitu vingine. Inasema in every place and in a thousand forms Satan is exercising his power. Shetani anaonyesha nguvu zake. Satan is exercising his power. He sweeps away the ripening harvest, and famine and distress follow. He imparts. Oh, sikiliza hapa vizuri, sikiliza hapa vizuri. Satan, he imparts to the air. Narudia, he imparts to the air a deadly taint. Katika anga analeta a deadly taint, and thousands perish by the pestilence. Narudia kwa mara ya tatu, anasema hivi, he imparts to the air a deadly taint and thousands perish by the pestilence. Saa hii wanadamu wanaangamia kwa pestilence ya ugonjwa wa corona, iko katika anga. Ndio sababu unaambiwa saa hii unatembea na mask. Ha. Saa hii ukionekana unatembea hivi hivi, unaonekana huyu mtu ana kichaa ama ako na nini? O, hivi hivi bila mask unaonekana kidogo kuna mahali hauko sawa. Saa hii maana ugonjwa uko kwa hewa. Imezungumza katika Great Controversy. Nimekuambia kama huna hicho kitabu, tafuta uweze kukipata hicho kitabu, kitakusaidia. Utaweza kuelewa mambo makubwa ambayo Mungu ameweka. Utaweza kuelewa vitu ambavyo Mungu amezungumza katika nyakati hizi zetu tunazoishi siku za mwisho. Mtu asikudanganya uone anasema oh, dunia itaisha tarehe 12. Tunasubiri, tuko hapa. Tunasubiri tu. Lazima watu wajue. Lazima watu wajue dunia inaandaliwa kwa ajili ya Yesu kurudi mara ya pili. Watu wakubwa wanakaa. Kitabu kinasema Great Controversy. Shetani analeta ugonjwa katika hewa. Watu maelfu wanakufa. Sio mimi nimesema, ni kitabu kinaitwa The Great Controversy. Anasema hivi, these visitations are to become more and more frequent and disastrous. Yaani sio hiyo peke yake, kuna nyingine nyingi inakuja. Wewe unashangaa na corona, unasema woi, corona na inatumaliza. Kuna nyingine nyingi bado zinakuja. Hantavirus, kuna zingine, epidemics nyingi zinakuja. Watu wamrudie Mungu, watu wamtafute Bwana. Anasema the earth mourneth and fadeth away, the haughty people do languish, the earth also is defiled, and the inhabitants thereof, because they have transgressed the law, changed the ordinances, broken the everlasting covenant. Ndio maana dunia, ndio maana laana inaila dunia hii, na hao ambao wanakaa katika dunia wameonekana kuwa na hatia. Wewe pamoja nami tunaonekana kuwa na hatia. Kwa sababu gani? Hatujakubali kupenda ile kweli, hatujakubali kujiweka chini ya himaya ya Yesu Kristo, hatujakubali kumwangalia Mungu wa mbinguni. Na ndio sababu unaona watawala wa dunia wanajipanga.
Wanajipanga kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya watakatifu wake. Saa hii unasikia kuna kikao, nitakuja kukizungumzia katika kipindi kijacho. Kuna kikao ambacho kimeandaliwa tarehe 14 mwezi wa 5, kimeandaliwa kule Vatican na Papa ama Baba Mtakatifu vile anavyomuita, na kinaenda kuzungumzia kuhusu mambo ya climate change, na kimewekwa katika kitabu kinaitwa Laudato Si. Nitakuja kuzungumzia hicho katika kipindi kijacho, tukifunua siri nzito ambazo Mungu ametujalia. Ninapenda kukualika wapendwa, wewe ambao unanitazama, wewe ambao unasikia sauti hii, wewe ambao unashangaa dunia inaenda namna gani, ni kwa sababu Mungu. Wacha tusome kitabu cha Isaya. Isaya 24 mstari wake ni kuanzia mstari wake wa 5. Isaya 24 kuanzia mstari wake, wacha tuanze mstari wa 20, mstari wake na 3. Inasema hivi: dunia hii itafanywa tupu kabisa. Wacha sasa hivi waweza ukitembea unaona watu hawako. Kuna kipindi kinakuja, maandiko yanasema dunia hii itafanywa tupu kabisa. Aya, na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Mungu anasema dunia hii inaangamia. Dunia hii watu ambao wanakaa ndio wameifanya, wameinajisi dunia. Watu wa Mungu, Mungu anataka tuweze kumrudia. Mungu anataka tupate kumfahamu zaidi. Na ndio sababu ukiendelea kusoma mstari wake 20, mstari wake ni wa 20. Inasema hivi, hiyo Isaya 24, tumesoma mstari wa 3 mpaka wa 6, na tena tunasoma mstari wa 20. Inasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea. Alafu Mungu anasema nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kipindi kinakuja dunia inakuja kuanguka wapendwa. Kipindi kinakuja dunia inakuja kuangamia, nayo haitainuka tena. Mungu amesema. Sio mimi nimesema. Usije ukasema yule mhubiri Kasina amesema. Sio mimi nimesema, ni Mungu amesema kupitia kwa andiko lake. Kwa hivyo tukitaka majanga kama haya tuondoke, tukitaka vitu kama hivi tuondoke, tutafanya nini? Hiyo ndio swali. Tutafanya nini tukitaka mambo haya yote yatuondoke? Tunaenda kitabu cha Nyakati. Tukitaka mambo haya tuondoke, tutafanya nini? Tunasoma kitabu cha Nyakati wa pili 7 kuanzia mstari wa 13 na 14. Mungu anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni. Ikiwa, hapo ndio kuna suluhisho, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nchi ya Kenya, tukitaka msaada, tukitaka uponyaji kutoka kwa Mungu, ni turudi kwa magoti, tumrudie Bwana, tutii amri za Mwenyezi Mungu zote 10, sio 9. Amri zote 10 za Mwenyezi Mungu. Mungu ataponya dunia hii, na Mungu atatuponya na atatusamehe dhambi zetu. Watu wamedanganywa, watu wamekataa amri za Mwenyezi Mungu, na ndio sababu unaona kanisa la Katoliki ndio linaongoza Kenya hii, limekataa amri za Mwenyezi Mungu. Amri za Mwenyezi Mungu ni 10 kulingana na maandiko, lakini wako na amri 9. Ukisoma katika katekisimu utapata amri ya pili hakuna. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano chochote kilichoko mbinguni ama duniani, usivisujudia wala kuvitumikia. Mungu amekataa ibada ya sanamu, lakini kanisa hili linaongoza watu na linaongoza Kenya, na watu wamekataa amri za Mwenyezi Mungu. Tukitaka Mungu aponye dunia hii na tukitaka Mungu atuponye na atusamee dhambi zetu, ni turudi kwa maandiko, tutii amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikataa, tukizidi kukataa, wapendwa, tutaangamia. Na dunia hii maandiko yamesema itafanywa ukiwa, haitakuwa na mtu.
Maana watu wamekataa dunia. Watu wamekataa. Mungu hajawahi shindwa kuponya magonjwa. Si nikusomea andiko liko hapa. Mungu anaponya kila aina ya ugonjwa. Maandiko yanasema katika Zaburi 103. Andiko lake la kwanza mpaka tatu inasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, hata wewe unayetazama, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Tunaisoma kwa pamoja, hata pamoja nawe. Andiko hili ni letu sote. Inasema, e nafsi yetu tumuhimidi Bwana. Andiko la pili, wala tusizisahau fadhili zake zote. Mungu anatuambia wewe pamoja nami, Mkenya mwenzangu unayetazama, najua hata viongozi wanatazama. Mungu anasema tusizisahau fadhili zake zote. Andiko la tatu, sikiliza andiko la tatu. Akusamee maovu yako yote. Mungu anasamea maovu yetu yote. Na linamalizia kusema akuponya magonjwa yako yote. Mungu anaponya kila aina ya ugonjwa. Mungu wa mbinguni. Tukitaka Mungu aponye Kenya hii, watu warudie shughuli zao, watu wazidi kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, watu wamrudie Bwana, watu wafanye. Maandiko yanasema tumtafute Bwana, tukiri jina lake, tukubali amri zake na tumkimbilie yeye. Mungu anasema ni Mungu mwenye upendo, anasemea watu, anasemea watoto wake. Ningependa kukualika wewe ambao umesikia sauti hii, haijalishi wewe ni wa dini gani, uwe Budha, uwe Muislamu, uwe Shinto, uwe Mkatoliki, uwe mtu wa uori ambaye anadanganya watu dunia inaisha leo. Mungu anasema tumrudie. Ningependa nikualike kwa njia maalum kwamba tumtafute Bwana, tulikubali, tumulilie, tumuombe Bwana atupatie afya ya mioyo yetu, afya ya nchi yetu, atusamee dhambi na makosa yetu, na tusije tukadanganyika vile maandiko yamesema. Ningependa nikualika, kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hujamtafuta huyu Bwana, kama hujalikimbilia jina lake takatifu, fanya uamuzi wa kumtafuta, fanya uamuzi wa kulikimbilia jina lake, fanya uamuzi wa kutii amri zake. Amri za Mungu ni 10 na utapata raha katika nafsi zako. Bwana akulinde, Bwana akuhifadhi mpaka tukutane katika kipindi kijacho. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, ninamkabidhi mtazamaji mikononi mwako. Hata nami niliyozungumza maneno haya, Kristo, naomba Bwana ukapate kusamehe dhambi na makosa zetu zote pamoja, hata dhambi za Kenya, dhambi za dunia yote. Maana unasema tukikukubali, tukikulilia, tukikutafuta uso wako, utaponya nchi yetu na utaponya magonjwa na utatusamehe. Tunakulilia Bwana uweze kuwa pamoja nasi tukizidi kutafuta uso wako kila wakati. Bwana, ukituandaa sote kwa ajili ya ufalme wako, tukiwakabidhi wote wanaohusika mikononi mwako, madaktari, wa mawaziri, rais wetu na wote ambao wako katika vyeo mbalimbali. Bwana, tunyenyekeze, tufinyange ili tuweze kukutafuta kikamilifu na tuweze kutafuta neno lako na tuweze kutafuta maagizo ambayo umetuwekea. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, hata tutakapokutana katika kipindi kijacho. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.